Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Niko na mrembo mwingine anaitwa Kipepeo. Jina nzuri sana.
Asante.
Kwa nini unapenda kuia pink?
Napenda tu. Ni rangi ya kike pia.
Okay. Hivi mdomo wako ndio rangi yake au umepaka lip shine?
Nimepaka.
Kweli. Kwa nini?
Si vitu vidogo vidogo tu vya kike.
Ya kukupendezesha zaidi. Okay, hongera sana by the way, umependeza sana. Unaweza kutana round.
Hapana.
Kwa nini?
Ah, sio vizuri.
Sio vizuri kivipi?
Hapana.
Okay, wewe ni mwigizaji, si ndio? Unashindwa nini kugeuka mwigizaji?
Inategemea. Nikiwa pale kwenye kamera nikiambiwa geuka nitageuka. Sasa hapa tuko katika interview.
Lakini ni nini?
Hapana.
Okay, vipi unajisikiaje kwanza kuwepo hapa usiku?
Najisikia furaha kubwa kwa sababu tuko katika pati ya ndugu yetu, msanii mwenzetu, yani tumekuja kumsupport. Kwa hiyo timu Dunia hatujawahi kufeli. Tunasapotiana katika kila kitu.
Okay. Kwa nini unaitwa Kipepeo?
Kwa sababu kipepeo, yani nilijiita kipepeo kwa sababu kipepeo ni mdudu fulani ambaye anapendwa na kila mtu na ni mdudu ambaye hajawahi kumchosha mtu. Yani naona kipepeo ni mdudu mwenye amani zote.
Wewe ni mwigizaji by the way na umekuwa ukifanya vizuri kupitia hii tamthilia yenu ya Dunia. Natamani kujua kwamba kadri ya muda unavyoenda unajionaje Dunia inazidi kushika kasi katika chati za juu au unaona kuna namna mnapoa?
Yani dunia iliponifikisha sasa hivi, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu imenitoa mbali. Bila dunia mimi nisingejulikana. Nisingejulikana kipepeo ni nani na anafanya nini. Lakini dunia imenipa safari ambayo nilikuwa katika ndoto zangu na ndo nimezifikia.
Okay. Wanawake wengi mnapata platform kubwa kwenye uigizaji, lakini story kubwa zinadai kwamba nyinyi licha ya platform kubwa mnayokuwa mnaipata, bado kwenye mafanikio mnakuwa na hali duni na wengi wenu mnadanga. Hili lina ukweli kiasi gani?
Inategemea na sehemu labda ulioenda ulikosa maadili. Kama umeenda sehemu ambao wanaigiza, wanakunywa bia, wanavuta sigara, wanafanya vitu vya nidhamu, kutokujiheshimu mavazi. Kwa hiyo ukimwona vile mwenzio anafanya vile kutokujiheshimu, lazima utaiga. Na ukiiga ndio unapojikuta unapotea. Kwa hiyo ina sehemu na sehemu.
Kwa nini hakunaga mwigizaji wa kike Tanzania, haswa kwa nyinyi chipukizi? Kwa nini hakuna mwigizaji ambaye yupo kwenye ndoa
Mbona wapo?
kama nani?
Wapo.
Wewe upo kwenye ndoa?
Hapana, mimi sijaolewa.
Eh? Tutajie mmoja ambaye unajua yupo kwenye ndoa na anaigiza.
Sasa ni yako binafsi.
Ni maisha yao binafsi. Wewe umeolewa?
Hapana.
Kwa nini?
Bado.
Kwa nini bado?
Muda ukifika nitaolewa.
Hujampata mtu sahihi?
Mtu yupo lakini huwezi jua moyo wake upoje.
Sasa kwa nini udate na mtu usiyejua moyo wake uko vipi?
Amna, kwani hao mpaka wanaingia kwenye ndoa sasa walikuwa washaanza katika mahusiano. Washasomana huyu, ujue siku zote mwanaume ndio mwenye kufanya maamuzi kwamba mwanamke fulani ndio anahitaji kuishi naye hata kama mtakaa miezi na miaka. Lakini yeye ndo anajua mwanamke fulani ndio sahihi katika maisha yangu.
Lakini unaweza kukaa kwenye mahusiano kwa muda gani na bado ukawa unavumilia unaisubiri ndoa?
Kwa mwanaume ambaye nimempenda naishi naye. Naishi naye hata miaka huko mbele.
Hata miaka 40. Okay. Kwa sasa hivi tamthilia ya Dunia, watu wengi wanajiuliza kwamba yani lengo la filamu ya Dunia haswa kwa jamii ni nini? Yaani kadri ya story inavyoenda, mnachotaka kufundisha kwa jamii nini, ni kitu gani?
Katika series ya Dunia tunafundishwa wanandoa, maisha yanayoishi katika ndoa, uchawi, kufuatiliana, kisasi. Kwa hiyo hata katika maisha yetu ya halisia tunakutana na hivyo vitu na ni vipo. Kwa hiyo inatufundisha kwamba inatufundisha tufanye, inatufundisha tuache. Wanandoa inabidi warudiane, waishi pamoja, wawe na amani. Uchawi sio mzuri, hauleti maendeleo. Mwisho siku unafanyia mwenzio uchawi anakurudia mwenyewe. Tunaona kama Keti na Matrida. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri.
Wewe mwenyewe inakufundisha nini wewe kama wewe?
Mimi kama mimi nanifundisha mambo mengi, kuishi na watu kwanza.
Unaishi vipi na mtu? Mtu unaishi naye unahisi anakupenda kumbe hakupendi. Yaani ipo kwa lengo baya na wewe, kwa ajili ya kukuharibia. Marafiki, yani imenifundisha vitu vingi. Kuna watu ambao ukiishi naye huyu unakaa naye vipi na huyu, yani hivyo. Imenifundisha vitu vingi.
Okay. Ulipotaka kuja hapa kwenye sherehe ambayo unajua utakutana na wenzako wengi, kitu gani ambacho umezingatia sana, yani ukahakikisha kwamba nikosee yote lakini kitu fulani nenda niko smart?
Mimi naona tu ni mavazi.
Mavazi. Vazi ulovaa na kufanya uwe comfortable.
Sana.
Kweli? Kwa nini?
Basi tu yani napenda. Ndio maana hata ukiangalia asilimia kubwa mimi katika dunia yani labda inategemea na sini ambayo nimepewa, lakini ukinifuatilia sana mavazi yangu ni vijola.
Okay. Unahisi kuna vazi gani ukivaa unakuwa unakosa comfortability?
Nguo fupi.
Nguo fupi. Kwa sababu gani unakosa?
Yaani inakuwa tu sijiamini na sijazoea.
Washauri chochote kina dada ambao wanapendelea nguo fupi zaidi ya ndefu?
Hamna, ni mapenzi, kila mtu na kitu anachokipenda. Kwa hiyo mimi nawashauri kama mtu anapenda aendelee kuvaa, kama mtu anapenda kuvaa ndefu, nguo ndefu naye aendelee kuvaa pia.
Kuna watu wengi sana ambao wanapendaga wanawake wa shape kama yako. Eh? Unajua watu wengi tunahisi ukisema shape umesema sehemu za kiuno, lakini shape sio hivyo. Shape ni kuanzia mwili wako namna ulivyo kuanzia juu mpaka chini. Format unaonekana ndo shape. Watu wengi wanapendaga wanawake kama wewe. Na asilimia kubwa ya wanawake kama wewe huwa mnadaiwa kuwa mna viburi sana. Eh? Ni vigumu sana kumkuta bonge ana kiburi, by the way. Hiyo ni kweli. Lakini wanawake wengi ni miili ya kadiri au wembamba, mna zile sifa za kiburi kiburi kidogo. Hivi mnahisi kiburi huwa ina mawiano gani na miili yenu?
Kwa mimi sina kiburi. Sijajua sasa kwa wengine.
Mwanaume akikuita kistaili gani huwezi kwenda hata kama umempenda?
Yaani kunikomandi. Yaani kufanya kama ananiweza sana. Hivyo, yani
Okay. Ukiwa unapita mwanaume akapiga, huwa unajisikiaje?
Yaani hiyo ndo kabisa. Yaani ndo siipendi.
Upendi?
Yaani sipendi kwa sababu mpaka nakuita hivyo kwa kufananisha na mbwa.
Kwa hiyo sasa ili wewe kipepeo mwanaume akuite, yani humjui hakujui, mmekutana barabarani lakini anatamani akuombe namba, inatakiwa akuiteje? Yani akusimamishe.
Yaani tukutane tu hivi, yani yeye anapita mimi napita, dada mambo.
Tuseme yuko nyuma sasa, yeye ndo yuko nyuma yako, anakuja wewe uko mbele.
Yaani salimie tu mambo poa, mzima mzima hivyo.
Alafu anahitaji namba sasa hapo, anasema nini baada ya kusalimia? Vipi mrembo? Safi, uko poa? Niko poa.
Kwani lazima kumpa namba?
Sisi ndo si malengo ambayo tunazungumzia hapa ni mwanaume anayehitaji namba kutoka kwako. Sasa mmekutana njiani, kaisha kusalimia, alafu Eh?
Sio lazima. Sio lazima. Sio lazima kutoa hiyo namba.
Sio lazima, lakini ndo anataka kuombe namba yeye sasa. Kaisha kusalimia, inabidi kinachofuata akwambie.
Kwa sababu kwa hiyo hata anashindwa kulielezea kwa kweli. Lakini sio lazima mtu mpaka unasimamishwa na boy, ni kila mtu na maamuzi yake. Kama vinavyosema sio lazima. Mimi naweza nikatoa, afu kuna mwingine ambaye hawezi kutoa.
Okay.
Umeona?
Unapenda ukiambiwa wewe ni mzuri?
Hakuna mwanamke ambaye hapendi kusifiwa.
Lakini kila mtu hata unapopewa sifa, kuna sifa zingine ukisikia kabisa unasema huyu sasa huyu ananikanyaga. Sio za kweli, huo unafiki. Wewe unahisi mtu akikwambia una sifa gani unamuona kabisa kwamba huyu ananikanyagia?
Sijajua. Sijajua.
Unahisi mtu akikwambia wewe ni mzuri kama malaika, anakupiga au kweli?
Hapo sasa ndo uongo. Siwezi kufanana na malaika.
Ufanana na malaika. Kwa sababu gani? Kwa nini?
Sasa malaika mwenyewe si hajai kumuona, namuonaga tu kwenye TV. Sasa mimi ananitaje malaika?
Okay. Ni kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa wanaume wa Kinyerezi?
Asilimia kubwa mimi naona ni wachapakazi. Wanajishughulisha.
Okay. Wewe unaishi wapi?
Mtihani, hebu tuliache basi.
Okay. Umewahi kudate na jirani? Umewahi kudate na jirani?
Yaani kuwa naye kwenye mahusiano?
Umewahi kudate na jirani? Jirani yako?
Hapana.
Yeah.
Sijawahi.
Okay. Sawa. Instagram unatumia?
Kipepeo Kim.
Okay. Neno moja kwa watazama dunia.
Nawapenda sana jamani, muendelee kutusapoti, muendelee kuangalia Dunia kwa sababu Dunia mambo mazuri yanazidi kuja, mambo ni fire, mambo ni mazuri. Jamani, endeleeni kujifunza kupitia Dunia.
Asante.
Nawapenda.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.